Unatazama Top TV Plus, kilele cha mafanikio.
Yesu alisema uwatakase kwa hiyo kweli. Neno lako ndiyo kweli. Kweli sio dini, kweli sio dhehebu, kweli ni neno la Mungu. Yohana 17:17 imeandikwa hivyo. Mchungaji wako akikuuliza mwambie imeandikwa Yohana 17:17. Hatutakaswi, hatusafishwi kwenye dhehebu, tunatakaswa kwa hiyo kweli. Tunasafishwa kwa hiyo kweli. Neno la Mungu aliye hai ndiyo kweli, na huyo neno ni Kristo. Na imeandikwa ya kwamba naye neno alifanyika mwili akaja kwetu, nasi tukauona utukufu, utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Tukisema neema tunasema huruma, tukisema kweli tunazungumza neno la Mungu, na neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Wewe unadhani tunaweza kuogopa kuzungumza habari ya matakataka ambayo yanawachafua wana wa Mungu asubuhi na jioni? Kila ibada wanachafuliwa. Wameambiwa wameiba fungu la kumi, wameiba malimbuko, wameiba sadaka ya amani, sio hawakuchanga nini. Unadhani Mungu anataka hiyo michango hiyo? Kama michango ingempendeza Mungu, kama malimbuko na fungu la kumi yangempendeza Mungu, angemtoa mwanawe wa nini? Wa nini? Wa nini? Warumi 10 mstari wa 3 inasema Torati ilikuwa dhaifu, haikuweza kuwapatia haki wana wa Mungu duniani, haikuweza. Leo watu wamekomaa na maandiko, hey, hapa hujafanya hiki, hey, huyu anayekufundisha amefanya.